Kutana na Peter Wahome na Peter Nzau. Wapo katika harakati za kujibidiisha angalau wasake tonge.
Nilianza hii kazi 1973 mpaka wa leo.
Kwa jina naitwa Peter Wahome. Nilianza hii kazi mwaka wa 75 mahali panaitwa Mitaboni, na niliendelea na hiyo kazi, nikaendelea na hiyo kazi kwa muda wa miaka 5. Nikimaliza hapo ndio nimekuja hapa mwaka wa 79 hapa town Machakos, na nikaendelea na kazi mpaka wa sasa.
Sehemu hii ndio afisi yao ya kila siku, kila kunapochomoza jua hadi kutua. Wote wanaenzi saa za mkononi, hivyo wakachochewa kuwatengenezea wateja saa zilizoharibika. Wanaienzi, ndio maana wanaifanya kwa moyo mmoja na kujituma kwa bidii ya mchwa ili wasikose kipato.
Nilisomesha watoto wangu wote wakamaliza shule. Hata siku hizi hakuna mtoto nasomesha, lakini nilisomesha na haka kakitu. Kila mtu mpaka form 4.
Kazi yenyewe ni nzuri na nisaidia kwa maana watoto wangu wote nimelea na hii kazi. Na ilinifanyia vizuri sana hii kazi, niliendelea naye hata wa sasa mpaka nikiwa kijana mpaka saa hii na naendelea naye. Ilinisaidia sana kwa maana nilikuwa na watoto 6 na wamemaliza shule, nimebaki na kamjukuu kamoja ndio ninaendelea naye.
Tangu mwaka wa 1973, wawili hawa wamechangamkia kazi hii kwa ukakamavu. Wakati huo, mtu aliyemiliki saa ya mkononi akitajwa kuwa wa kifahari.
Napenda saa sana sababu kifaa inaweza kupatia wakati na unaangalia masaa iko namna gani.
Kazi yao wakati huo ikiwarithisha.
Kwa maana hii kazi ilifanya kazi nyingi kwangu na ndio naipenda sana, na siwezi nikaacha kazi hii niende kwa kazi ingine.
Miaka imesonga, lakini bado wawili hawa hawajafa moyo. Kwa miaka 45 wamepigana kufa kupona, kulizungusha gurudumu la maisha, na wakiwa na familia inayowategemea hawana budi ila kutia bidii.
Vizuri, hata simu ikiwa sio vingumu kwetu, tunaendelea vizuri, mapato tunapata, kila mtu anajisimamia vizuri. Hata ukielezwa ni mafundi wale wengine wa saa wanaendelea vizuri na hakuna shida. Fundi alikuambia ati anahangaika anahangaika. Ukiwa fundi wa saa, saa siko, kuna mtu ambao ategemei simu kuangalia saa, hapana. Kuna mtu anazoea kuvaa saa kama hii yangu kwa mkono na anavaa na lazima alete kwa fundi ikiharibika.
Ni fundi wa kipekee mjini Machakos ambao wamejipa jina la fundi wa saa. Wanasema tangu kuzinduliwa kwa simu za mkononi wamepata changamoto si haba. Wateja hawanunui saa tena.
Tangu wakati wa hii simu iliingia ndio tulikosa kazi. Kwa hivyo kazi iliharibika, tunakaa bure. Kwa siku unatengeneza, ulikuwa unatengeneza saa kama 20 au 30, lakini siku hizi unaweza tengeneza moja au mbili kwa siku. Na hiyo saa si ile ya kawaida, hii ni China model. Tulikuwa tunafanya na ile saa inaitwa Swiss made. Seiko, Nipanda, Omega, Atlantic, lakini iliisha tangu 78 ndio hiyo saa ilipotea.
Ni bidii yao hii na weledi wao kazini unaowachochea wengi kuwatambua, kwani hawajafa moyo japo licha ya mawimbi ya wakati.
Yule akuwa hana saa ni yule ambao alikutwa na simu hana saa, ndio alisema sitaki saa, nataka kutumia ya simu. Lakini mwenye kujua kutumia saa lazima ewe na saa. Na tuna makastoma wengi, hatuna shida sana kwa hii kazi na tunaendelea vizuri.
Joy Nzula, Undugu TV.